Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya kibinadamu. Busega, zaidi ya kaya 400 zinahitaji msaada wa dharura kutokana na nyumba wanazoishi wananchi kuzingirwa na maji katika kijiji cha Lamadi, wilaya Busega, mkoani Simiyu. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, wananchi hao wamepoteza vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, magodoro na misaada ya kibinadamu inahitajika kuharakishwa kijijini hapo kulingana na waathirika wa mafuriko hayo.
Tuna kaya 413, kaya 222 hizo ni kwa taarifa ya juzi, ziko kwenye kitongoji cha Lamadi kwenye hiki eneo hili la majengo, lakini kaya 55 ziko kwenye kitongoji cha Makanisani na kaya 136 ziko Itongo. Lakini toka tarehe 26 mvua zilivyoanza kunyesha mwezi huu wa 4, maji sasa yakaingia kwa mara ya tatu. Kwa hiyo ndio hatua hizo tumezichukua kwa hii hatua ya tatu. Sasa tuombe msaada kwa serikali ya juu yetu.
Waathirika wa mafuriko hayo wamezungumza na STV Online Media ambapo wameiomba serikali kuwasaidia ikiwemo kuwaondosha wanyama wakali wakiwemo viboko wanaodaiwa kuwepo eneo hilo.
Tunaomba labda malazi labda na chakula kwa muda huu, ili tupate kipindi hicho, tupate hata msaada wa chakula na miundombinu, ili tujisitiri kwa muda huu tunajipanga, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaenda kutafuta riziki kwa sasa hivi.
Majina yangu ninaitwa Kulwa Lazaro Cheyo, ni mkaaji wa eneo hili husika na nimekimbia mji wangu, maji yanafika kiunoni. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mto. Mto ni mchafu sana, umejaa taka. Sasa maji yanapokuja kutoka kule yanashindwa namna ya kuvuka ule mto, kwa sababu mto pia umejaa tope kiasi kwamba sasa ule mto unapojaa maji yanasambaa kuja kwenye hii miji. Lakini ule mto ungelikuwa umezolewa ule uchafu, pengine hata hii athari tusingeliipata. Takriban sasa hivi tuna wiki 2 toka tumezingirwa maji.
Kuna madhara gani ambayo yametokea?
Madhara yaliyojitokeza, kwanza kuna baadhi ya nyumba zimeanguka. Madhara yaliyojitokeza, vyoo sasa hivi vyote vimejaa. Madhara mengine, usiku viboko wanatapakaa humu, wengi tu viboko.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed aliyekatisha ziara yake na kwenda kuwaona wakazi wa kijiji cha Lamadi walioathiriwa na hali hiyo, ambapo amesema misaada ya kibinadamu inapaswa kuharakishwa eneo hilo.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapeni pole. Poleni sana kwa majanga haya yaliyowakuta. Nikiwa kwenye ziara yangu jana kwenye tarafa 15, ni ziara yangu ya mkoa mzima kupita tarafa kwa tarafa kukiimarisha chama pamoja na kusikiliza kero kwa wananchi. Tukiwa kwenye tarafa ile, mwenyekiti wenu wa chama kata hii aliweza kuwasilisha kero hii. Akasema na wananchi wangu wanateseka Lamadi, maji yameingia karibu kaya 400 zimeathiriwa na maji, lakini kaya 200 na kitu tayari wameshafanikiwa kuhama. Sasa nikasema kutokana na janga hili na mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tushuke kwa wananchi kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi. Nikasema si vyema leo nina ziara ambayo naendelea tarafa 16 ndo nafunga ziara katika wilaya ya Busega. Nikasema nisitishe mkutano wa asubuhi nije kuona adha mnayopitia. Kwa kweli mnateseka, niwapeni pole. Poleni sana. Tumeambatana na timu ya serikali, mkuu wa wilaya pamoja na wataalamu wake, na hata jana walivyotoa majibu ya kusema kwamba watakwenda kufanya hivi, nikasema Mheshimiwa DC, hebu tufike sehemu ya tukio. Tukishaona wananchi wanavyoteseka, hatua za haraka zaidi ziweze kuchukuliwa kwa ajili ya kuwasaidia. Nikuelekeze Mheshimiwa DC, kuna mipango ambayo ulikuwa umepanga, lakini sasa kutokana na adha hii ambayo tumepita mimi na wewe, tumeona wananchi wanavyoteseka, na Daktari Samia Suluhu Hassan anataka wananchi wake waishi vizuri, waishi wote kwa amani, na majanga haya ya mvua sio kwa mkoa wa Simiyu, ni Tanzania nzima. Hatua za haraka zichukuliwe, hao watu wasaidiwe, wenye kuhamishwa wahame kwa sasa, Tuone njia mbadala, kwa sababu hata tukisema tuzibue ule mto tutoe uchafu, lakini maji yataendelea kujaa. Lakini hatua za haraka ni kuhamisha hizi kaya, kuziweka sehemu salama ili waweze kupata misaada ya kuishi kwa sasa, na misaada hii sasa iende kwa walengwa, kwa sababu unakuta wale ambao wamepata majanga hawapati misaada, wanapata wengine ambao hawajapata majanga.
Kuna wale walioko ndani kabisa kule, unaona wana hali ngumu. Tutaanza kuwatoa wao wakati tunaendelea kumalizia wale walioko pembeni. Lakini sambamba na hilo tutaendelea kutoa misaada ya chakula kwenye kambi ambazo tutaziweka, na pia tutatoa vyandarua. Tayari DMO alianza kusambaza vyandarua tangu jana, tunaendelea kutoa.
Nasema kwamba sisi kama chama wilaya ya Busega tumechukua hatua, tumeielekeza serikali ichukue hatua kwa ajili ya kuwachukua watu waliopata hili janga la kuzama kwenye maji ili waende kuwahifadhi maeneo ambayo yako salama.
Kufuatia hali hiyo, wananchi wa eneo hilo wanalazimika kutumia mitumbwi kwenda upande wa pili ili kuangalia familia zao.
Biashara hii tunaifanya kuhusika kuvukisha wanafunzi. Kipato ni kidogo tu, chochokizi ni 200 200.
Abiria mmoja anatoza shilingi ngapi?
200 kwenda na kurudi 200 400.
Na kwa kawaida kwa siku nzima mnakusanya kiasi shilingi ngapi?
Tunaweza tukapata hata 6,000 7,000, tunaridhika nacho kwa maana nicho ni kipato.
Waswahili wanasema kufa ni kufaana. Mnapenda maji haya yaendelee kuwepo ili mkusanye pesa?
Hapana, hatupendi maji, ni kubidi kusaidiana kama serikali tusaidie miundombinu ya ule mto wetu wa Lamadi, maana maji haya yanatoka hifadhi yanaporomoka yanakuja huku, kwa maana hayaendi ziwani, mto unaziba. Inahitajika ule mto usafishe majani, uwekwe miundombinu, maji yaporomoke kwenda majini huko ziwani.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.